Karibu Tuzo Online.
Wapo wachezaji wamechukua Ballon d'Or mara 7, si ndio? Lakini ukiangalia kwenye rekodi zao hakuna ambaye alijitokeza kuchukua tuzo ya mchezaji bora mara 5 mfululizo. Kwa hiyo binafsi mimi naamini licha ya kuwa wapo wachezaji wakubwa duniani na wapo wanaofanya vizuri, lakini hiki ambacho Chama amekifanya hakuna mtu ambaye amekifanya kwenye sayari ya mpira wa dunia.
Kutosha, yupo kileleni hivi sasa akiwa anaongoza ligi kuu soka Tanzania bara, huku Young Africans leo wakiwa wanashuka dimbani. Je, Singida ataweza kumzuia Yanga? Nipo na mtaalamu Dossa Traore. Upo vizuri mzee?
Niko njema, Mungu mwema.
Mambo yanakwenda yoyote?
Bila shaka. Bila shaka.
Comment zimekuwa nyingi, watu jana hawaja kuona Tanga na wamesema pale ni nyumbani.
Hawajaniona kwenye TV.
Ulikuwa
Pale ni nyumbani. Yes.
Hawajakuona ukiwa nyumbani ukiwa na unamshangilia mnyama uwanja wa Mkwakwani.
Kwa mimi nimshangilie mnyama. Mimi nimshangilie mnyama.
Wana Simba wangependa labda kukuona huko nyumbani ukiwa unamtazama.
Sasa wana Simba wasiishi kinadharia namna hiyo. Mimi nashangilia mpira mzuri, simshangilii Simba. Coast is my team na ni timu yangu ya nyumbani. Hata ilivyofungwa pia nimeumia jana.
Umeumia sana?
Yes.
Bana Dossa, mnyama yupo kileleni. Akiwa anaongoza ligi kuu, ni kama kuna baridi sana kule.
Hongera kwao. Wamestahili kuongoza ligi. Na Simba kuongoza ligi kwa bahati mbaya.
Dossa?
Hakuongoza ligi kwa bahati mbaya. Haijalishi ataongoza kwa muda gani, lakini nao Simba anafanya kila kitu kinachohitajika kufanywa kwa timu kubwa. Simba jana akapata matokeo muhimu kwenye uwanja muhimu na kwenye mechi muhimu. Simba jana akacheza kikubwa. Amedeserve kushinda, na vile vile naendelea kusema na nitasema hizi salamu anazozitoa Simba kwenye mechi za kati, kwenye mechi ndogo, kuna siku zitafika sehemu yake.
Dossa, rudia tuiweke hapa sawa sawa kwa
Hizi salamu Simba anazozitoa kwenye mechi ndogo, kwenye timu za kati, ipo siku salamu hizi zitafika eneo stahiki na wanalohitaji. Mimi naamini Simba hatumii nguvu kubwa kwa kumfunga Coastal Union, wala Simba hatumii nguvu kubwa kumfunga TRA. Moja, Simba anahitaji kuimarisha kikosi chake, lakini kuna eneo maalum analitafuta ili alifunge. Sitoshangaa mechi ikifika alafu mtu akafungwa. Yes.
Sawa, kuna namna ambavyo watu wanazidi kupagawa na Simba, spidi, kasi ya kutosha, maarifa, ni kama Simba ikikusaka inakusaka kweli kweli Dossa.
Ni wageni kwenye mpira wa miguu, lakini mimi nishaishuhudia Simba kwenye ubora zaidi ya ule unaonyesha jana, zaidi ya huu anaonyesha msimu huu. Nishai kushuhudia Simba wakija mabingwa wa Afrika hapa wanakaa.
Wewe umeshuhudia Simba hiyo, yani Simba ya moto kweli kweli.
Yes. Simba ya moto kweli kweli. Simba ina Rally Bwalya, Simba na France Kahata, Meddie Kagere. Simba hiyo. Kwa hiyo hili linalotokea leo kwangu mimi sio kigeni, na ndio maana hivi sasa nakosa muda wa kuizungumzia Simba kwa sababu nishawazungumzia kabla ya muda kufika. Lakini mnapaswa kuelewa salamu anazozitoa Simba si kwa ajili ya Coast. Salamu anazozitoa Simba si kwa ajili ya TRA. Kuna mtu anatafutwa. Kuna mtu anatafutwa.
Wewe ulivyomtazama mnyama mara baada ya jana Costa kutangulia goli, umeiona ile kasi? Yaani ulikuwa kwanza mpira umeangalia vizuri mara baada ya Costa kufunga goli, hawajapumua kwao, ni kama muda wote walikuwa.
Coast jana pamoja na Simba wamenikumbusha, nimeaminisha duniani kuna michezo mingi, lakini hakuna mchezo mgumu kama mpira wa miguu. Kwa namna Simba walivyowashambulia Coast dakika 45 za mwanzo, kama ingelikuwa ni mchezo wa ngumi Coast angetupa taulo.
Dossa, naomba uiweke hii kauli sawa sawa.
Nimesema duniani kuna michezo mingi, lakini mimi binafsi naamini hakuna mchezo mgumu duniani kama mpira wa miguu. Na kama ingelikuwa ni ndondi jana kati ya Simba na Coast, basi mimi naamini dakika 30 Coast angetupa taulo mapema sana.
Costa wangetupa taulo.
Kwa sababu ule moto walikuwa wanapelekewa Hata wangelikuwa Atletico Madrid wangekaa.
Moto ambao walikuwa wanapelekewa jana Coast dhidi ya Simba.
Hata angelikuwa Atletico Madrid angekaa.
Mbona umeenda mbali sana mzee wangu?
Sio mbali. Unajua football, hata uwe na timu bora, lakini ukikubali, ukimruhusu opponent wako akushambulie kwa kiasi kile, hata uwe timu kubwa unafungwa. Kwani huje kushuhudia Atletico kufungwa goli 5?
Shuhudia.
Huje kushuhudia Manchester United kufungwa goli 7? Arsenal kufungwa goli 8? Yanga kufungwa goli 5? Huje kushuhudia? Amekaa kwenye mfumo. Na ndio maana nikasema sio Coast tu, hata ingelikuwa Atletico Madrid jana kwa ule moto wa Simba angeachia. Yes.
Hans Rafael Mwambeki ni kama ameipigia saruti Simba. Ni jamaa yako unapenda kumfuatilia, akasema kama kuna kitu timu hivi sasa zitamani ni kukutana na Simba. Uliliona ile andiko la andiko?
Hans Rafael amechelewa. Labda pengine alikuwa na wasiwasi na Simba kina Joshua Mutale. Lakini mimi imani yangu ilikuja baada ya Simba kwenda kumchukua mchezaji bora kutoka ASEC Mimosas. Mimi imani yangu ilikuja baada ya Simba kwenda kumiliki tena Clatous Chota Chama, mchezaji wa kuigwa kwenye nchi yetu. Lakini vile vile Simba ilinifikirisha baada ya kuamua kuingia sokoni kwenda kumchukua mshambuliaji aliocheza FIFA World Cup kwenye ngazi ya vilabu, Selemani Mwalimu Sele. Mimi niliamini Simba hii, Simba hii, Simba hii ndio haya yanayotokea leo.
Yeye ameenda mbali akasema ile Simba waliokuwa wanahitaji wana Simba ni kama imerejea sasa. Wewe unasemaje ile uliosema Simba walikuwa wanaiangalia kina Lali Bwalia, kina Miquissone, imerejea kweli ndani ya kina Anicet
Bado asilimia 30. Yaani hivi sasa wana asilimia 70 bado. Mimi naamini kuna maeneo Simba wakienda kuyaboresha. Kuna maeneo Simba wakienda kuleta wachezaji wa wasaidizi. Brother, mimi ningekuwa kiongozi wa Simba ningewaambia msicheze ligi ya Tanzania.
Ha? Kwamba wewe bana, naweza wana Simba wana Yanga wakaja kwambia bana Dossa hebu
Mbona umeshtuka? Kwa sababu kikosi hiki walichokuwa nacho hivi sasa, kamchukue National ya sasa hii ambayo imefuzwa shirikisho, National akija na kaa.
National. Simba hii ya kina Anicet Oura, ya kina Clatous Chota Chama, ya kina Libas Agoye uichukue National?
Kamchukue JS Kabylie, kamchukue FAR Rabat ambaye anacheza final CAF Champions League, akija na Simba hii anakaa. Sasa utaki?
Bana.
Sasa kama utaki wewe,
Ila wewe
mimi football naielewa.
Yaani mchukue National, mchukue Esperance,
National huyo ambaye amefuzu shirikisho kamchukue, alafu mumlete Simba kina Libasse Gueye, ya kina Oura, ya kina Loemba, ya kina Chama, National anakaa mapema sana.
Esperance. Na maana wewe taswira yako Simba ndo anaelekea huko msimu huu
Ndio maana nikasema Simba hivi sasa ana asilimia 70 kwa namna alivyojipata kwenye ile misimu ile, bado akiongeza 30 Simba hii haishikiki.
itakuwa ya moto.
Tutafuta mtu wa kumfunga paka kengele. Tutatafuta mtu wa kumfunga paka kengele.
Ndo anaelekea, lakini Simba huko uliowataja au National sijui Esperance nani ataelekea huko
Si ndio anaelekea? Si ndio tunaenda kwenye dirisha la usajili?
Ndo ataelekea pia kimataifa.
Panapovuja si hapanaonekana? Panapovuja si panaonekana? Ngoja mafundi bomba wa Simba wakatafute spare ya fullback namba 3, wakatafute spare ya namba 6, wakatafute spare ya namba 8, si ndio? Wakatafute spare ya namba 9.
Watu watakimbizana huko ndani.
Tumuombe Mungu atupe uhai. Tumuombe Mungu atupe uhai.
Kule juu kileleni kwa mnyama Simba kunakupa matumaini gani mnyama kunyanyua makwapa msimu huu?
Mimi ni rahisi sana kuamini Simba ana uwezo wa kuchukua NBC kuliko CRDB Bank Federation.
Dossa?
Mimi naamini hilo. Sababu ligi hii ni marathon. Kila mtu anatumia advantage ya mwenzake. Simba amekaa juu, si ndio? Lakini Simba hivi sasa dua zake ni kumwombea Yanga asipate matokeo ya aina yoyote zaidi ya alama 3, si ndio? Lakini Yanga pia anaangalia spidi aliyokuwa nayo Simba inaweza ikamchanganya yeye kutaka kumshusha, ama inawezekana yeye ikamchanganya kwa sababu ya matokeo yake ambayo anapata sio mazuri kwenye siku za usoni. Kwa hiyo mimi ukiniambia unaiona wapi Simba ligi kuu ya NBC, ni rahisi kukwambia Simba na nafasi ya kuchukua ubingwa kuliko kuniambia Simba anaenda kuchukua ubingwa CRDB Bank Federation.
Wapo ambao wamesema ana nafasi ya kuyanyakua mataji yote.
Kila mtu ana maoni yake. Kila mtu ana mawazo yake. Binafsi naamini Simba ana njia rahisi Ya kuchukua ligi kuu ya NBC kuliko njia rahisi ya kuchukua ubingwa wa CRDB Bank Federation.
Dossa, umeitazama Simba inavyocheza ukasema Simba itaenda kuwa miongoni mwa timu tishio, na umetazama Young Africans inavyocheza. Wewe binafsi huwa hivi sasa una enjoy ukiwa unaangalia timu gani hasa ikiwa inacheza hivi sasa?
Swala la Yanga usiniulize.
Eh?
Swali la Yanga usiniulize. Kama umemaliza maswali ya Simba imetosha.
Yaani mimi nataka tu uniambie timu gani ukiwa una enjoy ile pira biriani, yani entertainment football. Unajua kuna mechi ukiwa unaangalia unasema yes, leo una enjoy kuangalia football. We binafsi sasa.
Yaani Singano umekaa kiunafiki unafiki sana. Nimekwambia Singano, swali lolote linalohusiana na Yanga usiniulize. Maana leo sijajiandaa kabisa kujibu maswali ya Yanga. Leo tuna mchezo mgumu dhidi ya Singida Black Stars. Dua zangu, dua zetu ni kuhakikisha tunakwenda kushinda ule mchezo kwa ajili ya kurejea kileleni. Kwa hiyo maswala nani anacheza mchezo mzuri, nani anacheza mchezo ambao hauvutii, mimi majibu yangu ni yale yale. Hivi sasa ukitafuta miongoni mwa timu inayocheza vizuri kwenye East Africa Mashariki na Kati, sitoacha kuitaja Simba Sports Club.
Dossa?
Yes, mimi hapa. Sasa utaki? Ngoja basi, utaki?
Mimi naweza nikakubaliana na wewe.
Sasa kama unakubali usiulize tena swali, maliza.
Mimi nataka ni kwamba jibu langu kuhusiana na hiki ambacho
Hey. Sasa wewe jibu lako na lazima ufanye comparison kati ya Yanga na Simba. Mimi nimekwambia miongoni mwa timu inayocheza soka la kuvutia, soka la kiushawishi, soka ambalo ukikaa utasinzia, si ndio?
Naomba turudie tuiweke sawa sawa kwamba Dossa miongoni mwa timu ambayo
Singano bwana. Singano imetosha.
Tuzungumzie hapo kwamba
Nimesema miongoni mwa timu inayocheza mpira mzuri hivi sasa Simba naiweka miongoni mwa vilabu vinavyocheza.
bila la kusinzia.
Yes, yani unaweza kuangalia mpira huku unasinzia. Yes.
Burudani.
Sisi watu wa Pwani tuna aina ya kitoweo tunakita pweza. Yaani ukimuona mtu anakula pweza gizani, basi ana uhakika na pweza wake. Ndio hiyo Simba. Yaani hivi sasa Simba uiangalie, usiangalie, lakini matokeo atakayokupa ni alama 3 tu. Kwa namna anavyocheza, kwa ari waliokuwa nayo na quality waliokuwa nayo. Yaani hivi sasa ni nadra sana Simba kwenda kupoteza alama moja, iwe ugenini iwe ni nyumbani. Yes.
Kwa hiyo Young Africans mimi binafsi huwa na enjoy sana nikiangalia Young Africans.
Okay. Na mimi pia na enjoy. Mimi pia na enjoy.
Sio kumwangalia Anicet Oura.
Mimi pia na enjoy. Wewe.
Bwana Dossa, namna ambavyo mambo yanakwenda hivi sasa, Mwamba Lusaka, Clatous Chota Chama. Ulisema ulikataa kwanza kuulizwa kuhusiana na Chama, ukasema hakuna mchezaji ambaye amechukua tuzo za Man of the Match mara 5 mfululizo, ni Chama ndio ameweka historia.
Swala la Chama naendelea kukuambia wewe tena pamoja na Tuzo wako.
Tuzo ulikuja naye story juzi.
Nimemwambia Tuzo, eh? Swala la Chama nisiulizwe mimi. Swala la Chama watafuteni wachambuzi wakubwa duniani ambao wanafanya kazi kwenye Canal Sport, ambao wanafanya kazi Sky Sport, ambao wanafanya kazi Super Sport, waulizeni kuhusiana na Chama. Chama ndo mchezaji wa kwanza duniani kuchukua tuzo mara 5 mfululizo, the man of the match. Kwa hiyo mimi mkinipa mzigo wa kumzungumzia Chama utanielemea. Yaani ni sawa sawa nimenyoa upara huu, alafu ukanipa gunia la msumari nilibebe nilifikishe sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Huyo ndio Chama. Tunaweza tukamfananisha na wachezaji wengi, lakini Chama hatumii mdomo kutujibu. Chama anatumia miguu. Wale wote ambao tunamfananisha na Chama hivi sasa, wote tumeamua kuchagua kukaa kimya kwa sababu kitu alichokifanya Chama kwenye mpira wetu duniani, Bruno Fernandes ya kufanya, si ndio? Grealish ya kufanya, Luka Modric ya kufanya, Kylian Mbappe ya kufanya, si ndio? Kevin De Bruyne ya kufanya. Iweje unakwenda kumfananisha Chama na wachezaji wengine?
Yaani vitu ambavyo Chama amevifanya wachezaji wakubwa duniani wakina Mbappe, wakina Luka Modric hawajafanya.
Hamna alofanya. Sasa hili pia linahitaji nani? Unazi. Wewe ushakumuona Cristiano Ronaldo katangazwa mchezaji bora, mchezaji wa mechi bora mara 5 mfululizo?
Leo ni Messi.
Lionel Messi umeisha kuona?
Yeah. Kwa Chama ni mchezaji bora duniani.
Chama mambo anayoyafanya, mambo aliyoyafanya, hakuna mchezaji ambaye amewahi kuwafanya. Wapo wachezaji wengi bora duniani wamefanya makubwa, lakini hawajafikia level kwenye mechi 5 mfululizo kuchukua nani man of the match.
Wapo wachezaji wamechukua Ballon d'Or mara 7, si ndio? Lakini ukiangalia kwenye rekodi zao hakuna ambaye alijitokeza kuchukua tuzo ya mchezaji bora mara 5 mfululizo. Kwa hiyo binafsi mimi naamini licha ya kuwa wapo wachezaji wakubwa duniani na wapo wanaofanya vizuri, lakini hiki ambacho Chama amekifanya hakuna mtu ambaye amekifanya kwenye sayari ya mpira wa dunia.
Tutarajie kuwa MVP wa ligi yetu, yani most valuable player.
Clatous Chota Chama.
Yani yule mchezaji wanasema wa msimu yani.
Clatous Chota Chama labda ishi hapa hapa aliyofanya. Lakini kama ukimpa mechi mbili mbele, ni dhahiri Chama anakwenda kuchukua mchezaji bora wa msimu maarufu kama MVP.
Most valuable.
Ni rahisi sana.
Kumbe.
Wapo wachezaji wengi wanacheza vizuri na wapo wachezaji wengi wana mchango, lakini swali la kuwauliza na swali la kujiuliza ni mchezaji gani ambaye amefanya vizuri kutoka dirisha dogo mpaka hivi sasa ambaye amefanya makubwa kuliko Chama. Yupo Faisal Salum, ana mchango mkubwa mabao, tunaheshimu hilo, lakini ye mwenyewe Faisal Salum ukimuuliza ni mchezaji gani unatamani awe most valuable player, atakwambia ni Clatous Chota Chama.
Si wanaoji upande wa pili, kwa nini Rio Ferdinand aonyeshwe? Kwa nini wanatoka nje ya mada, tunauleta Usimba na Uyanga? Na wewe ulizungumza kama Rio bana akija aonyeshwe libao, lakini upande wa pili huku ndugu zako ni kama wanaoji kwa nini itokee hivi?
Sio wameonyeshwa?
Ameonyeshwa Rio kwamba goli bora la dunia.
Rio katoa majibu gani? Sasa wewe unabishana na Rio.
Sasa upande wa wenzako waambie
Sasa wenzangu kina nani Singano? Eh?
sisi Yanga.
Singano bwana. Wewe unatafuta ugomvi wa familia. Ndio unautaka, si ndio? Itoshe tu kusema kwamba goli alofunga Clatous Chota Chama bado litaendelea kuwa goli bora duniani.
Kwa nini upande wa pili wanaoji kwamba tunatoka nje ya mada, tumemleta Rio kwa ajili ya kupromoti vitu vingine, tunakuja kumhoji? Wewe si muona mjadala huu?
Mjadala nimeuona, mjadala naufuatilia, lakini sitaki kuwakosoa wazee wangu, sitaki kuwakosoa ndugu zangu, kwa sababu hili ni jambo la kifamilia. Hili si jambo la kifamilia, lakini na wao wanapaswa kujua kwamba hili jambo ni la kitaifa. Hivi kwa mfano, ni kitu gani tungemuonyesha Chama kupitia ligi kuu ya NBC?
Rio, of course.
Ni kitu gani tungemuonyesha Rio Ferdinand, kitu ambacho yeye mwenyewe binafsi angesema yes, hiki ni bora duniani? Ni kitu gani? Mimi sipendi kuvuka mipaka, lakini maswali yako ya udaku udaku, kuna siku nitavuka mipaka.
Familia yako imekosea?
Ni mitazamo, ni mitazamo. Na waheshimu sana mawazo yao, lakini kama tupo kwa ajili ya maslahi ya mpira wa miguu, naweza nikasema kina Kizinga wamekosea kuhoji maswali kama yale.
Kina Ally Kamwe,
Kina Kizinga wamekosea kuhoji maswali kama yale.
kina Baraka.
Kina Kizinga wamekosea kuhoji maswali kama yale. Yes.
Kwa mambo ni mengi kweli kweli leo sasa.
Muda na saa ukifika, maji na mafuta yatajitenga.
Bana, ni wazi Singida akimzuia Young Africans leo, mnyama ataendelea kuwa juu kileleni. We unaona inaweza kutokea ya Dodoma Jiji pale KMC leo? Wewe ni mwana football, tuongee mpira na tuongelee historia ya hizi timu zinapokutana.
Historia ya timu zilipokutana ni fupi. Singida hajawahi kumfunga Yanga. Kwa hiyo huenda kikarejea tena leo. Mimi nawaheshimu sana Singida, wana wachezaji wazuri, wana timu nzuri. Lakini huwezi ukaweka level moja Singida na Yanga. Yanga wako juu. Yanga wana timu nzuri. Yanga kapata kasumba ndogo. Na kama Yanga akiendelea kupita kwenye kasumba hii ambayo anaipitia hivi sasa, Simba Sports Club ataenda kutangazwa kuwa bingwa kabla mechi mbili kumalizika. Kama Yanga akiendelea kupita kwenye hii kasumba ambayo anaipitia hivi sasa, sitoshangaa Simba akitangazwa kuwa bingwa kabla mechi mbili kumalizika.
Tutarajie mechi yenye ushindani, mechi nzuri, mechi yenye hadhi ya ligi kuu soka Tanzania bara kama tuliyoiona pale jana Mkwakwani CCM Tanga. Leo Yanga dhidi ya Singida, tutarajie kuona hadhi ya mechi ya ligi kuu.
Yanga anashinda.
Swali langu ni kwamba tutarajie kuona mechi ya burudani, mechi nzuri leo.
Yanga anashinda. Yanga anashinda.
Ni kama swali langu sasa unalikwepa. Yaani tutarajie mechi kuiona yenye hadhi, ushindani wa kutosha, burudani ya kutosha.
Nakwambia swali, Yanga anashinda. Yanga na timu nzuri, Singida na timu nzuri. Tukutane uwanjani. Asante sana.